Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema shirika la umeme Zanzibar ZECO limepandisha tozo ya kodi ya miundombinu kutoka asilimia 2 hadi 7 bila ya kuidhinishwa na Baraza la Wawakilishi, wakati ni kinyume na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984. Hayo yameelezwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Ismail Jussa Ladhu wakati akihutubia mkutano wa hadhara wa chama hicho huko kijijini Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Hao wanadhani wakifanya mambo yao labda hatuyajui. Nyinyi hakuna hata moja mnalolifanya tusilijue ndani ya ACT Wazalendo. Ndugu zangu, siku za karibuni, naomba mnisikilize vizuri Wazanzibar. Siku za karibuni hawa watu wamepandisha bei ya umeme bila kututangazia, na mimi nakupeni challenge, tizameni mnavyonunua umeme. Wale ambao wamejiwekea siku kadhaa kila siku, tizameni umeme mnaonunua kwa pesa ile ile, mnapata uniti ngapi? Mnajua nini kilichopo? Kuna kodi wanaita infrastructure tax, ati kodi ya miundombinu. Ilikuwa kila ukinunua umeme 2% inakatwa kulipia hiyo kodi ya miundombinu, infrastructure tax. Kwa mujibu wa katiba hii, ndugu zangu, katiba ya Zanzibar, mwenye uwezo wa kuweka kodi au kuongeza au kupunguza ni Baraza la Wawakilishi, na linatakiwa lile Baraza la Wawakilishi kweli limechaguliwa na watu, sio hili la wizi hapa. Lakini ile nalo hata hilo haikupelekwa. Kimya kimya wameongeza infrastructure tax kutoka 2% mpaka 7%. Kwa hivyo kila ukinunua umeme sasa unakatwa 7%, hiyo wanaita kodi ya infrastructure. Lakini sijui wajua uzuri wake, bora niwatafunie niwaeleze mfahamu hapa. Ukisema umetoa 2% mpaka 7%, maana yake hilo ni ongezeko la 250% ya kodi hiyo, kwa sababu ilikuwa 2, umeongeza 2 ikawa 4, ukaongeza 2 ikawa 6, ukaongeza na 1 kuwa 7. Hiyo ni 250% kwenye kodi moja bila ya ridhaa ya Baraza la Wawakilishi. Mimi nachoamini, kutoa ufafanuzi kuhusu hoja niliyosema kuhusu uwanja wa ndege wa Pemba na barabara ya mkoani Chake, barabara ya Tunguu Makunduchi na barabara ya Fumba Kisauni. Akasema kwamba ati hawa contractors wakandarasi wenyewe kwa wenyewe hawakuelewana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hii Zanzibar hii shekhe huijui wewe. Unasema maneno hayo wakati haya tunayoyasema mimi bwana sisimami kusema chochote kama sina ushahidi, na ndio maana nikawa challenge Magomeni, kama wanaume walete mkaguzi huru wa kimataifa aje achunguze miradi hii, aseme baina yeye na sisi nani anasema kweli katika nchi hii. Akubali kama kweli hajiamini, mbona kanyamaza hivi? Akubali aje mkaguzi wa kimataifa. Nilokuwepo nini ndugu zangu? Hawa wamewaita wakandarasi, sababu ya ugomvi ni kiongozi mmoja mkubwa, na walipelekana mahakamani, na hivi ninavyozungumza mimi ninayo uamuzi wa mahakama wa tarehe 10 Januari mwaka huu 2024. Akanusha hivi. Katika hukumu iliyotolewa na Jaji George Kazi Kuhusiana na kesi hiyo waliopeleka, wamesema wazi wazi kuna kitu kimeitwa ndani ya hukumu political power interference, yaani mamlaka za kisiasa, wenye madaraka kuingilia masuala ya makubaliano ya kampuni hizo mbili. Leo unababaisha, utambabaisha nani? Utawababaisha huko mabundi wenzako. ACT Wazalendo tuko hadhira hapa. Na mimi nimwambie moja hapa, asione ile mikutano aliyofanya akahutubia ndani akawa anashangilia, wale walikuwa hawashangilii wanamzomea, wale wale ndio wanakuja kutupa taarifa akasema tuko na nyinyi, huyu hatufai, CCM na ACT tutashirikiana, huyu aondoke mwakani, tumechoka naye ndani ya Zanzibar.
Naye mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Mansur Yusuf Himid amesema Zanzibar kwa muda mrefu imekuwa ikiwekewa kikwazo kujitegemea katika swala la utafiti wa mafuta na gesi licha ya kuwa ni rasilimali muhimu kiuchumi kwa Zanzibar.
Awamu iliyotangulia awamu ambayo mimi nilikuwa waziri ya Dr. Salmini iliwazuia TPDC. TPDC ni taasisi inayosimamia masuala ya mafuta na gesi kwa upande wa bara kule. Iliwazuia kugawa vitalu ambavyo viko ubavu wa Zanzibar, kwenye nchi kavu ya Zanzibar na kwenye maji ya Zanzibar, vinaanzia chini huku kusini kuelekea mbele ya Ras Kigomasha huko Pemba. Hilo mlijue, walizuiwa kwa sababu ziliibuka hoja kwamba itakuwaje watu waje wavune kwenye ardhi na maji ya Zanzibar na Zanzibar isipate hata ndururu. Kwa hivyo wale watu kipindi kile wakazuiwa. Ilipoingia awamu ya Rais Karume, tukaona kwamba ni wakati mwafaka wa kuanzisha yale mazungumzo ili tufikie pahali ambapo ikiwa rasilimali ile ipo, basi Wazanzibari itufae. Kila tulipokuwa tunazungumza na wenzetu tulikuwa hatufikii pahali. Tukafika wakati tukasema basi jamani, kitachopatikana kwenye vitalu hivi ambavyo viko kwa ubavu wetu sisi, basi nyinyi chukueni 60%, sisi tuachieni 40. Naelewa hiyo hali, lakini maanake walikuwa hawataki kata kata. Tukafika kusema basi angalau basi tupate hiyo 40, hata hilo wakakataa. Na kuambieni niliyekuwa waziri, sasa nchi isiyomiliki uchumi wake au rasilimali zake haiwezi kuendeleza mustakabali wa watu wake.
Na kwa upande wake aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Nasor Ahmed Mazrui amesema ataendelea kuwa muumini mwaminifu wa misingi aliyeiacha mwanasiasa mkongwe marehemu Maalim Seif Sharif Hamad kwa sababu kuna usia aliwapa ndio mwalimu wao wa kisiasa.
Mazrui kalelewa na Maalim Seif Sharif Hamad. Kalelewa na Maalim Seif Sharif Hamad. Hatuwezi katu kwenda kinyume na yale ambayo kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alitufahamisha, alitusomesha na alituhusia. Asitokee mtu yote akakudanganya wala msidanganyike. Sisi tuna msimamo ule ule mpaka tuhakikishe kwamba Zanzibar ipate mamlaka kamili.
Chama cha ACT Wazalendo kinaendelea na mikutano ya hadhara huku akikosoa vitendo vya ufisadi na ubadhirifu licha ya kuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.